Moja kati ya wasanii ambao wanatakiwa Tanzania tuendelee kujivunia ni Rhino King, kwa sababu kila anapokuwa kwenye stage huwa ni energy kubwa, spirit kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi nataka kujua mzee wangu, siri ya hii energy na spirit ambayo unakuwa nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaani hujawahi kuniangusha.
Ni kwa sababu napenda ninachokifanya, na enjoy sana nikiwa naambia watu, na enjoy sana nikiwa napambania kitu alafu kinafanikiwa. Kwa hiyo niko happy, leo ni siku yangu nzuri. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeweza kudeliver kitu ambacho nilikuwa nimekiandaa kwa Watanzania katika muda ambao nilikuwa nimeuplan bila kuambia watu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi, na ndio maana nimeweza kufanya, kama sitofanya tena at least kidogo niweze.
So far maandalizi yako yanakuwaga vipi kwenye show yoyote ambayo ukiwa unafanya? Kwa sababu sio mara ya kwanza kuona unafanya show alafu inakuwa lit, unaenda sawa na mashabiki na vitu kama hivyo.
Siwezi kusema chochote, I don't know. Leo niko na furaha sana kwenye moyo wangu, unajua. Kwa hiyo I'm speechless bro. Yani
Okay. So far hongera pia kwa uzinduzi wa bendi.
namshukuru Mungu.
Bendi inaitwaje?
The Future.
Okay.
The Future ni band ambayo
In the future.
nilikuwa sijamalizia, ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, ni kitu kikubwa sana, ni ndoto yangu. Kufanya kazi na as a group kwa makubaliano ya sisi wenyewe bila kuwa na interest tofauti, ushanielewa? Kwa wote ambao tunafanya kazi hapo, siwezi kuahidi Watanzania kwamba oh na hapana. Ni kwamba tumekubaliana kama vijana tufanye kazi, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuleta majibu chanya, shughuli imefanyika vizuri, na nashukuru wote walioweza kutokea. Nashukuru brothers ambao wameweza kufika pia. Nilikuwa sina nafasi ya kuweza kuinvite mtu kwa sababu ilikuwa ni surprise, lakini wapo ambao nilishindwa kujizuia na nikawaalika. Kwa hiyo asante kwa waliofika na asante ambao hawakuweza kufika kwa sababu ya sababu tofauti tofauti, lakini alhamdulillah tumefanikiwa, tumefanya kitu kikubwa. Na the surprise, sorry, the Future sasa hivi tuko town na tunafanya music. Kikubwa ni kwamba tu tunahitaji support ya Watanzania, tunahitaji Watanzania waweze kutuzingatia pia, na naamini mpaka kuweza kuzindua kwa ukubwa huu, ina maana ni bendi kubwa sasa hivi Tanzania ambayo kila mmoja anaweza kujivunia. Hatufanyi cover tu, nafikiri soon tutakuwa na press na vitu vingine kuweza kuannounce nini The Future inakuja kufanya kwenye industry. Lakini kikubwa tu ni kwamba right now tuna deal na Tabata Hotel na tunapatikana hapo every Friday, tuna perform covers tofauti tofauti, lakini ni kwa ratiba maalum. Kwa hiyo tuna page yetu ya Instagram inaitwa The Future __8. Na mimi pia ni Rhino King __. So
Lakini ninavyofahamu mzee wangu, bendi huwa inakusanya watu wengi sana. Tumejipanga vipi kwenye kuhakikisha hawa wote tunaweza tukawa feed na mambo yakawa fresh?
mpaka umewaona hao hapo, ni muda mrefu sana nimeweza kuandaa. Mpaka umewaona hao ni kwamba tumeweza kujipanga kwa muda mrefu. Tumepitia changamoto nyingi, kuwa na watu baadhi wanajitoa, baadhi wanarudi, ushanielewa. Lakini alhamdulillah tumeweza kufanya kitu kikubwa kwa kukubaliana sisi wenyewe. Kwa hiyo ni waahidi wa Tanzania tu kwamba tuna mambo mazuri ya wao kuweza kuenjoy. Wasirudishe hisia nyuma, waangalie mbele zaidi, kwa sababu hata mimi pia niliweza kutokewa na mambo makubwa nyuma kwenye maisha yangu, lakini leo nimeendelea tu na maisha mengine na alhamdulillah tunaona mwenyewe shughuli imekuwa nzuri. So Watanzania waweze kutusupport, tupo kwa sababu ya wao.
Rhino una mapenzi makubwa sana ya muziki, na nikikumbuka hata The Mafik imetokea huku huku, tumeanza kama bendi ya kawaida tu mpaka tukafikia sehemu ambayo Watanzania wakatuamini. Tuitegemee pia The Future itafikia kule ambapo tulikuwa The Mafik.
Wao ndio wanaweza kuifikisha. So team ni timu ambayo iko tayari, wao ndio wataamua kwamba The Future ifike wapi. Ushanielewa? Kwa hiyo nipo hapa kwa sababu ya kudeliver tu kile ambacho Mwenyezi Mungu ametia ndani yangu, haijalishi kwa mimi mwenyewe, hata kwa kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo kama wao wanaona kwamba The Future ni kitu kizuri, kinawafurahisha, then watakipeleka pale ambapo kinastahili. Lakini tumeandaa kwa sababu ya kuja kujaribu kuweka, unajua mimi ni founder of The Mafik, mimi nilikuwa ni leader of The Mafik. Kwa hiyo na moja kati ya ndoto zetu mimi na marehemu Balamwezi kama alivyozungumzia pale, ilikuwa ni sisi kuweza kumiliki bendi zetu, kwa sababu tunaamini, mimi naamini sana kwenye muziki wa live. Ni muziki ambao unaweza nikafanya popote. Mimi nimeanza kwenda Ufaransa kufanya live music kabla hata sijakuwa famous. Kwa hiyo naamini sana kwenye hicho kitu kwa sababu yani kina power. Kama unaweza kufanya vizuri basi ujue utafanikiwa tu one day. Yeah.
Nikikumbuka kuna siku ambayo uliandaa show yako Kigoma kule na ukaja ukafungua ukaweka wazi kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wakijaribu kukwamisha ile show pengine labda isifanyike vile ambavyo wewe ulikuwa unatarajia. Vipi kwa upande wa hii sasa kuzindua album, I mean, kuzindua kundi lako ama hii bendi ambayo umeizindua siku ya leo?
Umeshaanza kuona kuna watu kabisa wanaanza kuleta zile za kukwamisha?
Hapana, hakuna mkwamishaji na yale aliyoshapita. Sasa hivi mimi ni Rhino mpya, sina ugomvi na mtu, sitaji kumzungumzia mtu wala sitaji kuwa nagombana na mtu yeyote. Mimi sasa hivi nataka nizungumzie muziki wangu, the future, nizungumzie kitu ambacho kinanihusu mimi. Kama kuna mtu alinikosea na mimi nilimkosea pia. Kama kuna mtu ambaye alinifanyia kitu kibaya na mimi nishamfanyia kitu kibaya pia. Kwa sasa hivi mimi nasema tu kama kuna mtu ambaye nimemkosea nisamehe, na mimi nishasamehe pia. Focus tu kwenye music, tuweze kubadilisha maisha yetu, tuweze kufanikiwa na sio kugombana wala kulumbana, haitanisaidia tena wala haiwezi kusaidia mtu yeyote kwenye maisha yake.
Ngoma yako na Kusah imekuweka kwenye ramani nzuri sana. Sasa hivi watu wanakuongelea vizuri Rhino. Tunahakikisha vipi sasa tunaendelea kusogea kwa ngoma kama hii ambayo umefanya na Kusah?
Nishafanya muziki mzuri kabla. Kwa hiyo kufanya na Kusah ilikuwa ni just a chance nzuri kwenye maisha ya muziki huu. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa ukubwa na namshukuru sana Kusah kwa kuweza kukubali kuweza kufanya kazi pamoja, unaelewa? Yeah, tumefanikiwa kwa ukubwa. The rest ni kwamba siwezi kuahidi Watanzania kuhusu muziki kwa sababu muziki ni kitu ambacho mimi nakifanya kila siku. Kwa hiyo waendelee kuburudika kwa kile ambacho tunaendelea kuwabariki. That's all.
I mean, nimeona pia umefanya kama kumkumbuka Mbalamwezi kwenye wakati una perform. Ni kweli kwamba The Mafik ilikuwa ikisimama zaidi na Mbalamwezi pamoja na I mean Rhino kuliko hata tulivyo tukiona wengine wakishiriki zaidi?
Mimi na Mbalamwezi ndio tulikuwa The Mafik before. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye nimekaa naye muda mrefu. Kila aliyekuja The Mafik alitukuta mimi na Mbalamwezi tukiwa tuna maisha yetu. Whatever ilikuwa.
Unamuona wapi Mbalamwezi kama angekuwepo mpaka sasa hivi?
Nafikiri hata kwa alipo sasa hivi ana feel proud kuona mimi nimetimiza moja kati ya ndoto zetu. Ushanielewa? Nilimwahidi Mbalamwezi na nilimwambia Mbalamwezi unaweza kuwa starter bila kuwa The Mafik. Unaweza kuwa na maisha yako makubwa kwenye muziki bila hata kuwa The Mafik. Kwa hiyo hata tulipoanza kuona usaliti tuliamua sisi kuishi kwenye misingi ya kwamba muziki ndio kitu ambacho kimetukutanisha. Tuishi music. Mambo mengine tumwache kila mtu na matatizo yake au mapungufu yake. Kwa hiyo nafikiri watu wa Tanzania walisikia mambo mengi kuhusu mimi na mimi nishasamehe. I don't want, sitaki trouble na mtu, sitaki kumzungumzia mtu yoyote. Na wala sitaki mtu anizungumzie. Naomba tu hivyo tuelewane, lakini kikubwa ni kwamba waendelee kufuatilia kazi zangu. Niko hapa tayari kwa kuwapatia kazi ambayo wanastahili. Kwa sababu
Nafikiri tutakutafuta zaidi kwa ajili ya kupiga story nyingi mzee wangu.
Nitakuja na mimi nashukuru sana. Hii ni time ambayo nimetafuta kwa muda mrefu, lakini
Give up, na, na, na. Hey. Don't you give up, na, na, na. I won't give up, na,